Popote pale ulipo, show yako ya taifa, show namba 1 kabisa nchini Tanzania. Tuko tayari sasa.
Kisofa.
Nasemaje?
Maneno kidogo, pesa. Asumani.
Ali Suleiman Simba, known as,
Yeah, that's my name, that's my name. Professor DJ Ally B. You know, unajua bana mwanangu, nikwambie kitu kimoja.
niambie.
Kwanza nakubali mpaka umeamua kumuita profesa hapa ni nafasi ya kipekee na ni kubwa mwanangu, nashukuru sana.
Shukran. Sasa la dogo, na mimi nashukuru kwa kufika.
Au vipi?
Yaani nimefurahi kuwa na wewe hapa leo.
Yeah.
Karibu sana mzee wangu.
Thank you so much maji.
Hiki kinaitwa Kisofa.
Au vipi bana?
Watu kibao na wanakuja tunakaa hapa tunapiga mastori kibao.
Naonaga maneno tajua wenyewe kama mnaona makelele.
Nasemaje? Mimi nataka kufahamu profesa limekujaje hivi?
Niambie mwanangu. Yeah.
Yaani unajua kwamba kujiita profesa sio swala dogo, yani kuna process hapa.
Kweli bana. Kuna mwanangu mmoja bana alikuwaga bosi wangu anaitwa Ayubu Tesha. Huyu jamaa ndo alikuwaga owner wa Buckets pale Masaki.
Ndio.
Aliniambia bana, mwanangu, hivi alikuwa ni usijiite profesa, unajua unatoa ma DJ wakali sana hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Asubuhi. Basi bana Bwana Ayubu akaniambia, mwanangu, mimi nataka nikupe jina lako uitwe profesa.
Ndio.
Afu hii profesa yako hiyo ya Kiswahili, sio profesa ile ya Kizungu nini ya profesa. Kwa hiyo toka siku hiyo mwanangu mimi nikaamua kujiita profesa, nikablesiwa nao jamaa mpaka leo.
Ma DJ wakali wanatoka kwenye mikono yako na wengine wameshatoka. Ni kina nani mtu ambaye afahamu?
Yeah. Kama yani na DJ kama DJ Mami, DJ Spoiler, DJ Kali Raki.
Mami.
Yani mpaka sasa hivi nimeshatoa ma DJ almost kama 50 hivi wako wanaishi kabisa na wanalisha familia zao nini.
Kupitia wewe, kupitia uwezo wako.
Wengine wamenilipa, wengine hawajanilipa.
Ila poa.
Yani kwa sababu mwisho wa siku wale ambao wanalisha familia zao napata blessing kwa Mungu, kwa sababu tayari mimi ndo sababu ya vijana kuweza kula.
Eti Ally B mzee wa vibunda.
Kabisa tajiri.
Nasemaje?
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Umu kuna maswali yako mkibakuli fulani cha maajabu.
Au vipi?
Moja moja. Naomba nilifungue mimi mzee wangu.
Nikajua mimi hapa.
Hautaki kufungua wewe. Yaani nini unachagua? Unabashiri.
Let's get it my nigga.
Swali hili linasema Ally B alishawahi kurogwa kazini.
Bana,
Athumani.
Swali la kifo kinoma, lakini haya mambo unajua kwenye sehemu zetu za kazi hapo, especially mkiwa watu zaidi ya watatu, haya mambo lazima yawepo. Lakini kwa experience yangu mimi hapo, unajua I believe in God so much. I don't believe on those stuff. So that's why sijawahi hata siku moja kujihisi nishai kurogwa na mtu yeyote, kwa sababu naamini hiyo michongo mikwangu haiwezi kuexist kabisa. Yeah, manega.
Kwenye saiko yako ulishawahi kushawishiwa ndo siku moja tena tukaroge?
Mimi kiukweli nisiongee uongo, hizo vitu Nilishawahi kwenda kwa mganga mimi. Lakini nilienda kwa mganga kwa sababu nilikuwa naumwaga sana na vidonda vya tumbo bro. Kwa hiyo mimi hapa nikawa naenda mahospitali, nikipata tu hela hivyo ndo mambo vidonda yanaamka big time. Kwa hiyo mimi hapa niliendaga kwa sababu ya matatizo yangu ya kusoti tu mambo yangu ya tumbo, ni heshima zangu fresh.
Ni maswali ya namna gani ambayo hupendi kuulizwa kwenye interview?
Actually nisiongee uongo tajiri, I'm very flexible. Alafu mimi napenda kuulizwa chochote kile ili mtu aweze kunijua mimi vizuri. Hamna kitu hata kimoja ambacho ni cha kuficha ficha kwa sababu I'm a real nigga bro.
Serious?
I'm living a normal life. There is nothing I can hide. So
Nasemaje?
maneno kidogo, vikaratasi ni vingi. Nakula maswali tu hapo.
Yalo ni maswali tu.
Yeah, maneno.
Ulishawahi kujutia tukio gani ambalo lishawahi kutokea na ukajutia ukasema da, ili bana ili hapana?
Yeah. Kiukweli nimeshawahi kujutia.
Ni tukio gani ambalo lilitokea?
Nimeshawahi kujutia siku moja nilikuwa kwenye mashindano ya DJ. Na hicho kitu nilijutaka kwa nini nimeshiriki. Ilinifanya sikutamani kushiriki tena masuala ya kushindana DJ. Kwa sababu nilijisikia vibaya sana. Hiyo siku nilishindwa. Na nilivyoshindwa nikajiwekea nadhiri, lazima nikashinde kwenye uhalisia wa maisha. Kwenye competition nimefeli, lakini kwenye uhalisia wa maisha inabidi nikashinde. Nikafanye kazi kwa bidii, niweke malengo yangu sawa, nijitume kazini na niwe tofauti na watu wengine. Namshukuru Mungu kwa mimi kushindwa kile kitu ndo kilinipa mawazo mapya ya kuja kivingine, na mpaka leo nimefikia hapa, na ni DJ huu ndo umesababisha mimi mpaka kufika hapa.
Definition ya mafanikio kwako ni ipi? Nikisema mimi leo nimefanikiwa, kichwani kwako kinakuja kitu gani?
Definition ya mafanikio ni connection. Definition ya mafanikio ni watu, sio mabunda. Kuna watu fulani ambao wanaweza kukuguide kwa namna moja ama nyingine, mambo yakaenda. Na pia sometimes kufanikiwa ni mabunda tajiri.
Sasa tukae na lipi?
Kwa kana yote, yani kwa sababu mafanikio ni ili watoto waishi vizuri, mama watoto aishi vizuri, wana ambao wamekuzunguka waishi vizuri.
Ehe. Wapishane.
Ofisini ukifika wanaona da, boss kafika, tutapona. Huyo mtu ana mafanikio kaka. Sasa level hiyo mimi hapa namshukuru Mungu nipo. Kwenye level hiyo nipo.
Miaka miwili nyuma ndio miaka ambao inaweza kawa ndio umepiga hela nyingi sana. Inaweza kawa umepiga vibunda vingi sana kuliko mwaka 2023.
Yeah, of course. Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Ushapiga trip nyingi sana za mikoani, wakakupa na jina kwamba wewe ni DJ wa mikoani.
Ni kweli. Yeah, kabisa.
Ulikuwa unajisikiaje kuitwa DJ wa mkoani?
Nilikuwa na feel proud kwa sababu tayari maniga wamejua jamaa ana fly sana. Unajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja.
Niambie baba.
Hakikisha unatafuta kitu cha kuongelewa na wenzako. Iwe mtaani, iwe nyumbani, iwe kwenye industry. Yaani hakikisha. Kuna ambao watakukebei, kuna ambao watakusema kwa kufurahi, kuna wengine watakutania tu kawaida. Wako ambao walikuwa wananitania, wako ambao walikuwa wananisema. Lakini wote niliwachukulia wananitania. Ili mradi nisijisikie vibaya kwa sababu nina malengo yangu ambayo sijawahi kushirikiana na mtu yoyote au kumshirikisha mtu yoyote hayo malengo yangu. Ndio maana mimi nikawa nimeamua tu kujisikia niko poa na enjoy maisha. Mimi ni DJ wa mikoani, lakini kwa sababu target yangu ilikuwa ni mabunda, nikaona hamna dasi. Acha niishi nao.
Nasemaje?
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Pesa mingi, maswali ni mengi sasa.
Sana sana tajiri. Let's get it.
Ally B, Professor,
Yeah.
safari yako ya UDJ, kama nitakuwa nakosea naomba uniweke sawa, ilianzia Moshi.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Pale kuna DJ mmoja anaitwa Kasim. Kuna siku alipata tatizo akakomba wewe umshikie, na wewe Mwenyezi Mungu akupa kipawa cha kujifunza kwa kutazama, sio kwa kufundishwa.
Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu pia ilikuwaje hiyo siku na ni nani ambaye kakuleta da leo Profesa tuko naye hapa TVE kwenye kisofa tunazungumza naye, kumbe alianzia zake Moshi huko.
Mi kwanza sijailetwa na mtu da. Cha kwanza, shida zangu ndo zilinileta Dar es Salaam. Kuhusu Moshi, huyu mwanangu Kasimu namshukuru sana kwa sababu Bila huyo Kasimu mimi nisingekuwa hapa nilipofika. Na usipotoa shukurani utakuwa ni mchoyo wa fadhila endapo unajua kabisa kuna hatua moja niliipata kupitia mtu fulani. Kwa mwanangu Kasimu, whatever you are my nigga, I really appreciate nafasi ulionipa, keep it up my bro. Hiyo siku mwanangu ilikuwa Kasimu aliporudi tu kazini kwake. Mimi hapa wazazi wangu walikuwa hawapendi nifanye ile kazi ya DJ.
Ndio.
Kwa sababu mimi wazazi wangu wameshika dini sana.
Ndio.
Nilikuwa nachelewa kurudi nyumbani. Afu nilikuwa sio michongo yangu. Afu nilikuwa ni mtoto wa home. Kwa hiyo mimi hapa kamshukuru Mungu kwa sababu Kasimu alivyorudi, acha nimwache kazi yake, nisigombane na wazazi wangu. Kwa hiyo niliporudi zangu nyumbani kumwachia Kasimu kazi yake, nikapigiwa simu na bosi. Wewe mbona umeondoka kazini hujatoa taarifa? Ambaye mbona mimi sio bosi wangu, mimi bosi wangu Kasimu.
Ehe.
Akaniambia haiwezekani, kuanzia leo mimi ndo bosi wako, rudi kazini. Nikamwambia haiwezekani, ongea na Kasimu, Kasimu ndo anipigie simu. Sasa Kasimu kweli akaniambia Ale, hebu njoo kazini hapa. Nimefika kazini, nilipofika tu kazini akaniambia bana, huyu hapa watu hawamtaki kwa sababu 1 2 3 4 5 wanakutaka wewe. Sasa mimi hapa nikakaa nikatafakari nikasema huko, akasema na kuanzia leo mimi simtaki huyu. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Umtakije wakati huyu jamaa ndo kanisababisha mimi niwepo hapa. Mimi hapa labda nishauri tu kama huyu jamaa umtaki na mimi sitataka hii kazi. Lakini kama huyu jamaa akiwepo na mimi nitakuwepo. Kama huyu mshahara mbona tulipa, tagawana naye sio issue. Kwa safari yangu ndio ikaanzia pale.
Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam nilifikia kwa mwanangu mmoja hivi anaitwa Saidi. Huyu jamaa nimemsema sana sehemu nyingi, naona hapa hata nimsamehe Arifu. Sababu jamaa huyu ndo kanifanya mimi nimetoboa. Na ninamshukuru pia na yeye kwa sababu ni chali wangu kwa namna moja ama nyingine, hata kama anaona kama namsema vibaya nini na nini, lakini katika ile hatua tu ya maisha, katika ukuaji, katika history, lazima tu hivyo vitu vinajiandikaga. You know, we are human being.
Yeah.
Kuna vile vitu vinaweza fika kutokea kwenye maisha ukavichukulia kama funzo na ukavichukulia kama inspiration ili uko mbeleni uweze kuja kusema kwa sababu ya hichi na hichi na hichi ndio maana nilipata nafasi ya kuweza kufika hapa nilipofika leo. Kwa namna moja ama nyingine mwanangu Side popote pale alipo, na yeye pia mwanangu bless up, thank you so much. Ashawahi kunipa mawazo siku moja, alinipigia simu akaniambia, wewe Ali, kuna interview kubelikana si mwanangu, kama vipi ibuka kipindi niko Moshi. Nikaja Dar es Salaam nikashukia kwake kama kawaida, nikaenda nikapiga interview ile fresh kabisa.
Ana noma.
Ana noma.
Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, si ndio?
Na amfanikishie malengo yake yatimie kaka.
Kabisa. Watu mitandaoni kwa wanasema mwaka 2023 ndio mwaka wako. Unanielewa? Na wanafika mbali sana, wanasema Ally B miaka yote alikuwa wapi? Mbona alikuwa hatumuone akitoa pesa? Sasa hivi anasimamisha gari Range, unanielewa, anatoa kwa washikaji. Yaani miaka yote alikuwa wapi? Yaani zile ndo kazipata sasa hivi kwa ajili ya kurekodi hizi video za kwenye magari na nini, au unaweza kwa wajibu kitu gani?
Mimi hapa mimi kupata hela namshukuru Mungu kwanza. Range Rover nalo sasa hivi ni mwaka sio wa pili, sio wa tatu, wa tatu. Range ipo. Kuhusu kutoa hela huwezi kuamini si rekodi. Ile ilitokea tu kwenye content. Na ile video nilikuwa nimesahau. Yaani katika siku nilikuwa sina kitu cha kupost. Kwa kupitia mafaili yangu nikakumbuka kuna huu mchongo, ngoja ni edit chap chap ni urushe. Na mzigo umeenda big time. Big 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 time. Lakini mwanangu huwezi kuamini mimi ile hela nilitoa kwa mapenzi tu. Na kuna dhumuni kubwa ilikuwa ni mtu mmoja kwenye ile watu. Lakini kwa sababu naye vibe, afu naona hao jamaa wameniletea vitu mimi sivielewi. Acha tu ni wa bless Mungu. Ndio maana sasa nikaona ni wape teni teni. Inawezekana acha niwape jero jero. Kwa nikawa naita wabe wabe nini wagawane, mwisho wa siku nikapata na sababu kwa Mungu kaka. Madili yamefunguka kibao kupitia kile tu kibunda ambacho nimetoa sio 50,000 60 tu pale. Maana nilipotoka pale tena kuna wana wengine nilienda ambayo ilikuwa ipo kwenye kamera. Nilienda nao nikawatoa, nimewakuta kama 8 9 hivi. Nikawapiga vibunda nao fresh yani. Mimi nikaondoka zangu kwenye gari nikaenda zangu home. Yaani nikawa niko wapi yani unyama big time.
Ally B ni DJ ambaye akiwa kwenye stage huboreki kabisa.
Kabisa.
Ila sasa hivi sasa kaja na system yake. Sasa hivi anatolea zake kwenye gari, anachukua mavideo yake, maklipu yake au studio kwake pale, old school anarekodi, anatokea mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Nani alikushauri kufanya hiki kitu kwanza? Ya kwenye gari kwanza na kuvua t-shirt na nini?
Mwaka kwenye gari, idea kwenye gari nilikuwa nayo toka muda kweli. Sikuwa nimekazia.
Nakumbuka kuna clip moja nilishakurekodi wakati niko na Outlander, nilikuwa naenda Juliana. Nafikiri hiyo clip ilikuwa na viewers wengi, like nyingi kuliko clip zangu zote. Nikaona huu mchongo huu, there is something here. Lakini apart from that, mimi hapa nikiitwa sehemu kwenda kupiga mziki na vaa uhusika, yani kama ile bani yangu. Naipigia promo, yani hatari balaa. Sasa sehemu ambayo mimi naona kurekodia content zangu ili kusiwe na makelele mengi ni kwenye gari. Kwa dhumuni ya kurekodi zile video za Ijumaa ni dhumuni ya kurekodi matangazo yangu ya wiki nzima ambazo sehemu napiga.
Sasa hapo nakupata.
Umeelewa sijui? Kwa mimi nilikuwa natengenezaga kwa sababu ya matangazo yangu. Ndio maana ukiangalia zile video za mwanzo mwanzoni zile zote zina matangazo ya sehemu ambazo napiga. Kwa sababu dhumuni ya ile kile ni kwa sababu tu ya matangazo.
Tumeona upo na Whozu, uko na Jinako. Ili msanii uwe naye kwenye ile gari, lazima una vigezo gani kwanza?
Kwanza kabisa msanii ambaye hawezi kuwepo kwenye gari yangu, nisiseme uongo, ni Mabunda. Kwa sababu at the end of the day we are here for the money, man. Kwa ni Mabunda ndo anasababisha. Uongozi wa Whozu ulinicheki, japo uongozi wa Weusi nao ulinicheki kuhusu Jinako. Na kwa sababu ni wanangu nakaa nao mtaani, sometimes kijiweni, studio. Kwa hiyo kuna ile moment ambayo unaona hapa we can do something, we can do something. Sometimes so hela. Mahusiano, mimi na wewe tuna mahusiano gani ili tuweze tusogezane? Kwa sababu at the end of the day Whozu ana platform yake, Jinako ana platform yake, Ommy Dimpoz pia nishafanya naye na ana platform yake. Kila mtu ambaye nafanya naye na yeye ana kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine naona ananisaidia. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye nimeweka hela sana mbele, nimeweka sana mahusiano mbele. Mimi na wewe kama ni washikaji fresh, tunafanya tu, sio lazima bunda. Lakini kama unijui, unakuja unataka tukae kwenye gari ya tajiri, andaa
Mabunda.
maneno kidogo, maswali ni mengi.
Nasemaje?
Tajiri, tunaendelea. Nisikiri manege.
Tunaona ma DJ wengi wanawapigia wasanii na nini.
Yeah.
Nasikia mimi official DJ wa mtu fulani. Ally B ili awe official DJ wa msanii fulani lazima awe amejipangaje kibunda fulani hivi kizito.
Kwanza kabisa mimi hapa sijawahi hata siku moja kutaka kuwa msanii wa mtu.
DJ wa mtu.
DJ wa mtu. Ila nishawahi kumuombaga Diamond. Diamond nakumbuka kipindi niko Maisha Club. It's been a while, like miaka kama 7-8 iliyopita. Nishawahi kumuomba mimi hapa kwa DJ wa Diamond. And what I want from him is I want people to know me. I want people to know my talent so that I can penetrate through him.
Alikujibuje?
Kwa sababu kipindi hicho alikuwa kuna issue fulani ilitokeaga yeye na Maisha Club, wakaa ngoma hadi zake zikawa zigumu. Sasa nilivyomuomba, na mimi nilikuwa mfanyakazi wa Maisha Club, akaniambia ukweli, akaniambia Ali, natamani sana nikuchukue mwanangu. Lakini kulingana na hii situation iliyotokea, afu tena nikuchukue wewe, wanaweza wakanibani tena hawa jamaa. Kwa hiyo mwanangu, pambania kombe.
Ila una mawasiliano naye mazuri mpaka sasa
Mpaka sasa ni mwanangu yani.
na hauna tena ndoto hiyo ya kufanya naye tena kazi?
Nimeshawahi tena kumcheki mimi. Unajua mimi hapa mwanangu ni mtu ambaye naangaliaga fursa, afu naangalia huyu mtu ni mtu ambaye naweza na ndio maana mimi hapa katika watu wote ambao wamenipigia simu nifanye interview, hamna hata mmoja ambaye naweza kurukaruka. Ni mtu ambaye nimenyooka kwa sababu I'm here for the money, man. I need people to know me. I want be a rich nigga. You cannot be a rich nigga umekaa kitandani tu, hamna mtu anakujua, hamna mtu anajua nini unafanya, kipaji chako nini. No way. Nimekuja hapa ili watu wanione, wajue mimi ni mtu wa aina gani. Ili watu waweze kufanya kazi na mimi, kutengeneza trust na mimi, ni lazima utoke watu wakuone. So I'm here to sell myself, bro. Asumani. Leo nyama ni mwingi sana mdogo wangu.
Sasa una ndoto siku moja pia ya kusaidia wasanii wachanga watoke kwenye lebo yako?
Actually, unajua nikwambie kitu kimoja. Bado nakusanya kibunda.
Kilichopo hakitoshi sasa.
Kilichopo hakitoshi kweli. Na baadhi ya wasanii ambao wananicheki, niko siku nafikiri nahisi kama sisi ndo DJ naongoza kuchekiwa na wasanii. Afu mimi namba yangu iko Instagram. Bro, navutiwa waya bro. Wasanii wamenipigia sema wengi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe Nafikiri Mwenyezi Mungu akinijalia mipango yangu ikaa sawa, mwezi wa 6 naanza kuwa na record label, kwa sababu kampuni yangu ya Ally B Entertainment ina kila kitu tayari sasa hivi, na ndio inaona Simba Scratch na Mungu amenijalia pia na kampuni nyingine, lakini hiyo sio kampuni ya entertainment ila ni ya usafi. Ally B, fumigation and cleaning as well, na bado tena na mipango mingine mingi mikubwa na kampuni nyingine ya kukodisha ma DJ Asumani.
Inshallah iwe kheri sasa.
Sasa kwa hiyo yani hivi vyote ni kuhakikisha tu mimi natumia muda wangu vizuri kutengeneza mtaro wa mabunda. Nilikuwa nimekaa nimepoa Dubai. Unajua nilikuwa napambania dream zangu.
Athumani
Doza maneno kidogo, vikaratasi ni vingi.
pesa.
Let's get it, my nigga.
Ulishawahi kubeti?
Nisiwe muongo. Yaani nisiwe muongo. I'm not interested about it. Na nataka sasa hivi nibebe kampuni moja ya kubeti ili nikapige mabunda hapo mbele. Yaani mimi hapa kila kitu nachokifanya nachora mchoro wa kwenda kupiga bunda mbele hapo. Ila mimi kubeti tajiri sijawahi na sijui.
Ni nyimbo
And I'm not interested.
Ila ushakaa na marafiki zako wanakuelezea nimepiga kiasi fulani.
Tena wananiambiaga so odds, sijui odds, sijui nini zile.
Odds.
Wanangu.
Ila unatamani.
Basi kwa namna moja ama nyingine siwezi kuna siku moja nimekaa na chali yangu anaitwa DJ pale Wavuvi. Anaitwa DJ Scorpion. Akanionyesha mabunda alopiga tajiri.
Uko na hapa
Nikamuonyesha, nikamwambia mwanangu unapiga pigaje? Akanieleza ni moja mbili tatu, nikamwambia hapo ipo siku nami nitajaribu.
DJ Professor Ally B, ni nyimbo za namna gani hawezi kusikiliza mwanzo mwisho?
Siwezi kusikiliza mwanzo mwisho. Hamna.
Zote unasikiliza.
Kaka hamna yani. Alafu mimi nyimbo nazozipenda. Unajua mimi Mzaramo. Alafu nimezaliwa Moshi, nimekulia Moshi, maniaje, yani mimi niko tu Moshi. Lakini nyimbo ambazo nazipenda ni nyimbo ambazo nilikuwa naonaga baba yangu anazisikiliza nyumbani, maza nini. Kwa mimi napenda sana tarabu. Sumani.
Sasa kwa kipindi hicho taarabu gani zilikuwa zinabamba?
Chiriku maniaje? Ipo kitu si bure we, ipo kitu kwa pambamba. Mlingoti chuma, pia kamba chuma. Na
Miruzi fulani sasa.
yaani mwanangu kipindi hiyo hapo home ni maniaje, tumezunguka mduara nini, za hatari.
Nasemaje?
Hip hop wala nini.
Tondoke mzee wangu, tuyamalizie hayo yalobaki.
Yes, get it. Au vipi, mbaki mawili, moja limebaki.
Utakuwa imebakia moja huko eh? Ally B historia yake inaeleza kwamba shule kwake ilikuwa ni ngumu kidogo.
Kabisa, yeah, for real, for real.
Ukaenda kufanya kazi pia ngumu. Ulishakuwa kondakta wa daladala, unanielewa?
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakuona tu juu juu, anakuona tu Instagram kule unapiga zako miruzi mingi, unakamata vibunda vyako, unasafiri, unarudi, ambaye afahamu historia yako. Historia yako ikoje? Maana kuna siku nishakuona picha yako umepiga kwenye nyumba ya udongo nyuma, ukaandika maelezo fulani kwamba pale wewe ndio ulipokulia na nini.
Nimezaliwa, sio nimekulia, nimezaliwa.
Kuna watu hawapajui, unanielewa?
Kweli, kweli.
Kuna watu wanaona tu Instagram Ally B. Wewe historia yako ikoje?
Historia yangu nimeshaelezea sana, lakini mwanangu, kitu ambacho mimi nimeamua kukitransform ni kila nafasi ambayo nilikuwa naipata najaribu kuitumia vizuri ili nisirudi maisha ambayo nimetoka. Maisha ambayo nimetoka ni magumu, ni maisha ya tabu na shida, lakini sio ya kukosa chakula. Misosi nini ilikuwepo, lakini kuna kipindi unakuta sikukuu imefika, afu wazazi hawana hela ya kukununulia nguo. Na sikukuu afu unaona wanao wote wamedrip nini, lakini wewe sasa shughuli ndo. Lakini ilifikia hiyo situation tukaielewa nyumbani. Kwa hiyo sisi kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuja kupata eti mimi nipate depression, maisha ni magumu. Huo ugonjwa wa depression haupogo kwa sababu nimekulia katika maisha hayo. Na stress jamani, mimi nitakula nini? Siwezi kuja kuwa na stress ya mimi nitakula nini kwa sababu nimekuwa katika maisha hayo. Mimi sijasoma, sina kazi, nimekuwa katika maisha hayo.
Na nimepata jibu ya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwamini Mungu ni mkubwa, Mungu anaweza, muonyeshe Mungu kama wewe unaweza. Lazima akuwezeshe.
Nakubali. Ally B yeye hataki kujenga, wala hana nia kabisa ya kujenga.
For real, for real.
Yeye anataka kupanga tu maisha yake yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapomchukua, basi story itakuwa imeisha, unanielewa? Wewe una shida gani kwani unataka kujenga? Shida yako ni ipi?
Watu wanagombania sana vitu vya mtu akifa.
Unajua watu sasa hivi wanalalamika wapate viwanja na nini wajenge.
Ni kweli, lakini sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua mwanangu, kuwahi kujenga ni vijana wengi wanaona ni mafanikio. Lakini ni kuzika hela. Au unazika mabunda. Sababu hapa mimi sasa hivi na shida na milioni 200. Milioni 300, milioni 400 na shida na hizo hela. Alafu nizipate nikajenge. Akati mimi project zangu zinahitaji mabunda zote. Kwa hiyo ni uoga wa maisha. Amini kwamba wewe unaweza siku moja ukanunua nyumba. Mimi sina mpango wa kujenga nyumba, naanza kujenga chini. Nanunua mtu Masaki waja. Mimi ndo naishi pale. Watu wasinichukulie mimi kama vile sina malengo ama no. Malengo yangu mimi ni makubwa. Yaani mimi sina mpango wa kujenga nyumba ya kuishi.
Yaani kwamba ununue kiwanja uanze kuanzia.
Sina huo mpango. Mimi nakuja kumvua mtu wacha. Kwa sababu mabunda yanakuwa ameshajaa ni mengi. Vijana wengi sana wanang'ang'ania kujenga. Alafu kuna mwanangu mmoja tena namkumbuka mwanangu. Amejenga nyumba yake Madale. Yeye anauza spare Kariakoo. Mwanangu ule alikuja kuuza ile nyumba yake kwa sababu kosti anazozitumia kutoka Kariakoo kwenda Madale ni mara 10,000 ingekuwa anakaa Magomeni. Magomeni alikuwa anafika kazini kwa wakati, anarudi nyumbani kwa wakati, kila kitu anakifanya kwa wakati. Madale nyumba imeisha kubwa kali, anakaa peke yake na wife nini. Mwisho wa siku kosti ikawa ni kubwa ya maisha tofauti na vile ambavyo alikuwa anategemea. Kama kujenga ni kufanikiwa. Kwa hiyo ni nini? Ukiweza kustructure vizuri.
Unaenda kama motivation speaker sasa.
Hapana. Okay, mwanangu huwezi kuamini mimi nina kipaji cha kubonga sana. Lakini naongea sensitive only. Why? Because nina mifano mingi ya washikaji zangu nimeipitia mpaka kufikia hapa nilipofikia.
Thanks for your time. Mimi nataka unifungie show. Nasemaje?
Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. They call me Professor DJ Ally B. Nimeambiwa leo mimi hapa ndo nifunge show sasa, kwa sababu kwa niaba ya wanangu wote huko mtaani, nasemaje? On behalf of ETV na mwanangu hapa Bigi, wazee wa Kisofa, tumekubali sana mchongo, tunaendelea kukamua na bado tunatarudi tena. Asumani.
Kisofa.